Jina langu ni Emmanuel Kariuki. Mimi ni Chief Officer wa Agriculture and Irrigation katika County Government ya Kakamega, chini ya uongozi wa Gavana Fernandesbarasa. Leo niko katika sub-county ya Ikolomani, mahali panaitwa Isulu, na vile unavyoona nyuma yangu kuna lori ambayo imeleta mbolea. Tumeanza kujitayarisha kwa msimu wa upanzi wa mvua refu ambayo tunaita long rains. Kwa hivyo sasa tumeanza kujitayarisha kuleta mbolea. Tutakuwa tunaleta mbolea katika mpango ambao tunaita last mile distribution. Tutakuwa tunasongesha mbolea karibu na wakulima. Katika Kakamega County tuko na store za National NCPB, National Cereals and Produce Board. Kuna store pale Kakamega, kuna store pale Malava, kuna store Butere na kuna store kule Lugari. Lakini kupitia kwa mpango wa Gavana Barasa tunataka tusongeshe hii mbolea karibu na wakulima. Kwa hivyo tumechagua store ambazo tunapeleka katika kila ward, tuhakikishe wakulima wanapata mbolea kwa urahisi. Siku ya leo tumeanza Shinyalu sub county wamepata mbolea. Kule hapa Ikolomani wamepata mbolea na pia kule Mumias East pia wamepata mbolea. Kesho tunatarajia pia siku ya tarehe 16 Januari ambaye ni kesho, tunatarajia mbolea ingine kule upande wa Lugari na upande wa Malava. Kufikia mwisho wa mwezi huu wa Januari lazima kila mahali mbolea ipatikane. Hii ni ile mpango yetu ya kuhakikisha kwamba wakulima wanapata chakula cha kutosha na wanazalisha hata zaidi ili wawe na fedha mifukoni. Na ajenda za gavana, katika zile ajenda sita, kuna ajenda ya food security na wealth creation, ndio Wizara ya Kilimo tunashughulikia kabisa. Baada ya kupeana hii mbolea ambayo ni ya last mile distribution kupitia kwa NCPB na mpango wa NCPB na Kakamega County, pia tutakuwa na ile mbolea tunaita ya vulnerable groups, mbolea ya wale wajane na walemavu. Pia tuna huo mpango, gavana atakuwa anaileta hivi karibuni ili ifikie watu wetu. Tunataka kuhakikisha watu wetu wanapata chakula cha kutosha. Mbolea hii kuna wale wakulima tuliandikisha through e-voucher system, watakuwa wanapata ujumbe ama wamekuwa wakipata ujumbe kwa simu. Utakapopata huo ujumbe, utakuja katika store yetu. Kuna ofisa wetu tumewafundisha, utawaonyesha ile ujumbe, na kwa kutumia ule ujumbe tutafanya kitu inaitwa redeeming the voucher. Utaweza kulipia ukitumia ile message baada ya kuweka pesa katika simu yako, halafu utapatiwa mbolea. Mbolea hivi kama vile rais alipoeleza na gavana wetu ni kwamba mfuko moja ni shilingi 2,500. Usilipe zaidi, usitapeliwe. Tunataka watu wetu waweze kupata chakula cha kutosha. Asante sana na Mungu awabariki.